Basi twakukaribisha tena kwenye kipindi chetu cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tunaangazia tamthilia ya Bembea ya Maisha. Swali letu, fafanua nafasi ya mtoto wa kiume ukirejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha, alama ni 20. Kwanza, mtoto wa kiume ni msomi. Tunaona kuwa Bunju amesoma, Kiwa pia amesoma. Ni mwajibikaji. Kiwa anafika nyumbani kumjulia hali mamake Dina. Pia tunaona kuwa Bunju anagharamia mahitaji yote ya familia yake. Ni mwenye bidii. Bunju anaamka asubuhi na mapema kwenda kazini. Ni mwenye mapenzi. Tunaona kuwa Kiwa ana mapenzi kwa mamake mzazi, ndio maana anafika nyumbani kumjulia hali. Ni mwenye utu. Bunju anadhihirisha utu wake wakati ambapo wanampata Neema akiwa amehusika kwenye ajali mbaya ya barabarani iliyomwacha hali mahututi. Japo Bunju hamjui Neema, tunaona kuwa anafanyia mpango wa Flying Doctors, anapelekwa hospitali na pia tunaona kuwa anagharamia matibabu ya Neema. Amezinduka. Kiwa anadhamini elimu kuliko misuli. Anajua kuwa elimu ni muhimu katika maisha ya sasa. Ni mlezi mwema. Bunju anawalea watoto wake vizuri, anawapeleka shuleni, anagharamia mahitaji yote ya nyumbani, na pia tunaona kuwa analipa karo ya shule ya bweni anakosomea Mina, na tunajuzwa kuwa shule hii ni ya gharama ya juu. Kwa hivyo hapo anadhihirisha kuwa mlezi mwema anayewadhamini watoto wake. Ni mwafidhina. Tuna mfano wa Bunju ambaye anafuata mila na desturi hasi, hawezi kumruhusu Sara kulala kwake. Ni mlevi. Hapa tuna mfano wa Yona. Yona alipokuwa chuoni, tunajuzwa kuwa alishinikizwa na vijana wenzake kuingilia ulevi. Ni mcheshi. Katika mazungumzo ya Kiwa na mamake Dina, anacheka kila mara. Ni mwenye hekima. Kiwa anasemezana na mamake mambo ya kiutu uzima. Ni mdadisi. Kiwa anamdadisi mamake kuhusu maisha ya Yona na Sara na hasa maisha ya awali. Ni mdaku. Kiwa anamuulizia mamaye vile watu walivyowasema akina Sara hapo jana. Ni mdhamini usawa wa jinsia. Kiwa anadhamini mabinti wa Yona kwa kudhamini wepesi wao masomoni na pia kudhamini mchango wa Neema katika maisha ya familia yao.